بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba ambayo ipo mbele yetu, thimarul ikhlas liyani'atu, ni matunda ya ikhlas yaliyoiva au yaliyokuwa tayari kuliwa. Hii ndiyo hutuba ambayo ipo mbele yetu, na hutuba hii niliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita, tukaweza kuyachukua mambo manne katika yale matunda ya ikhlas ambayo yaliyokuwa tayari kuliwa. Kabla sijaendelea, ningependa kuyapitia kwa haraka haraka. Lengo ni kukumbushana ili tuweze kuwa pamoja na yale matunda ambayo nitaweza kuyazungumzia katika Ijumaa yetu ya leo insha Allah. Katika Ijumaa iliyopita tuliweza kuangalia tunda la kwanza la ikhlas ambalo lililoiva, bil ikhlasi tuqbalu al-a'malu, kwa kupitia ikhlas matendo ya Muislamu yanakwenda kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kupitia nia safi ambayo yupo nayo Muislamu au mu'min wakati analifanya lile jambo jema, basi afahamu ya kwamba jambo lile linakubaliwa na Allah jalla fi'ala. Thaniyan, tunda la pili, man mata ala al-ikhlas dakhala al-jannata, yule ambaye atakufa akiwa na ikhlas, yule ambaye atakufa hali ya kuwa yupo na tauhid, yupo na nia safi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi moja kwa moja mtu huyo anakwenda kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, tunda la tatu, almukhlisu la yukhalladu fi nnar, yule ambaye atakuwa ni mukhlis, yule ambaye atakuwa na ikhlas, Yule ambaye atakuwa na nia safi katika matendo anayoyafanya, basi moja kwa moja hawezi kukaa milele katika moto wa Jahannam. Maana yake ataadhibiwa kulingana na makosa aliyoyafanya, lakini baada ya kuadhibiwa na Allah jalla fi'ula atatolewa kwenye moto wa Jahannam na kupelekwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, tunda nambari 4, man haqqaqa al-ikhlasa, yule ambaye atakuwa na uhakika wa ikhlas, intaqa anhu ar-riya'u wan-nifaqu, kwake atajitenga mambo mawili, jambo la kujionyesha na jambo la unafiki. Mambo haya hayapatikani kwa yule ambaye atakuwa na ikhlas katika moyo wake. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, tukiendelea moja kwa moja katika tunda la ikhlas nambari 5, al-ikhlasu yamhu sayyiat, yule ambaye atakuwa na ikhlas basi afahamu ya kwamba ikhlas inakwenda kuyafuta yale makosa anayoyafanya, inakwenda kuyafuta yale madhambi ambayo aliyoyafanya. Wayukaffiru alkabaira wasighara, na vile vile inafuta yale madhambi makubwa na yale madhambi madogo ambayo mu'min au muislamu anayafanya. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamsamehi yule ambaye kwamba atamshirikisha yeye. Huyu ni nani ambaye hatosamehewa na Allah jalla fi ula? Ni yule ambaye maisha yake yote alikuwa akimshirikisha Allah jalla fi ula na wala hakuwahi kutubia, akafa juu ya ushirikina aliyokuwa akiufanya katika ulimwengu huu. Allah jalla fi ula siku ya Kiyama, wakati anawasamehe viumbe vingine ambao hawakumshirikisha yeye jalla shanu, atakwenda kumuweka milele huyo ambaye kwamba aliyedumu katika ushirikina na vile vile akafa ndani ya ushirikina bila ya kutubia na kurudi kwa Allah jalla fi'ula. Na ndio maana Allah jalla fi'ula anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika ya Mwenyezi Mungu hamsamehi yule ambaye anayemshirikisha yeye. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe kinyume na dhambi ya ushirikina kwa yule ambaye anayemtaka. Yani Allah jalla fi'ula, yule ambaye amemkosea akatenda madhambi mengine kinyume na dhambi la ushirikina, Allah jalla fi'ula atakwenda kumsamehe Muislamu huyo, atakwenda kumsamehe muumini huyo. Maulama rahimahumullah wanasema ya kwamba madhambi haya ambayo watakwenda kusamehewa Waislamu kinyume na ushirikina, tahta mashiatillah, hii ipo chini ya matakwa na mapenzi ya Allah jalla fi'ula. Bimaana akitaka atawasamehe na akitaka atakwenda kuwaadhibu watu kama wale. Hii ni Suratu Nisa aya nambari 48. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, amesema Abdullah bin Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mwanachuoni huyu, fa inna Allaha yawma alqiyamati, hakika ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, yaghfiru li ahli al-ikhlasi dhunubahum, atakwenda kuwasamehe wale wenye ikhlasi madhambi yao. La yataadhamu alayhi dhanbun an yaghfirahu, hatolikuza dhambi lolote kwa yule ambaye atakwenda kumsamehe Allah jalla fi'ula. Maadamu ameamua kumsamehe mja wake, maadamu ameamua kumsamehe kiumbe chake ambacho akikumshirikisha Allah jalla fi'ula, Allah hatokwenda kulikuza lile dhambi ambalo analomsamehe mja wake. Wala yaghfiru shirka, na wala Allah jalla fi'ula hatomsamehe yule ambaye aliyedumu kwenye ushirikina na akafa ndani ya dhambi la ushirikina. Nenda kwenye kitabu Kitabu al-Ifsahi an Maani Sihah, ukurasa 164 utakwenda kuyapata maneno hayo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tunaona hapa ubora wa yule ambaye kwamba atakuwa amemuasi Allah jalla fi ula, lakini hakuweza kumshirikisha Allah jalla fi ula. Maana yake atakwenda kupata msamaha mbele ya Allah jalla fi ula, atakwenda kusamehewa dhambi zake mbele ya Allah jalla fi ula. Sadisan, tukiangalia tunda nambari 6, al-ikhlasu yudha'ifu al-hasanat. Yule ambaye anafanya ikhlas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuyaongeza malipo ya ile amali ambayo kwamba ameweza kuifanya ambayo ndani yake ina ikhlas. Wa yu'dhimu al-ujura, na yale malipo yake Allah jalla fi ula anakwenda kuyafanya ni makubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya ikhlas ambayo kwamba aliyokuwa nayo wakati anaifanya amali kama ile. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man hamma bihasanatin, yule ambaye atakuwa na pupa, atakuwa na hamu, atakuwa na nia safi ya kwenda kulifanya jambo jema, falam ya'malha, na asibahatike kulifanya lile jambo jema, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamilatan, Allah jalla fi ulah kwa nia yake safi aliyokuwa nayo atakwenda kumwandikia malipo ya jema zima ambalo amelifanya, na ili hali hakulifanya lile jambo ambalo alikuwa amekusudia kulifanya. Mfano, umeingia ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukifika ukakuta ima kuna taa ambayo kwamba imeungua, ukasema ya kwamba insha Allahu ta'ala hii taa ambayo kwamba iliyoungua, Allah jalla fi'ula akinijalia uwezo nitakuja kununua taa mpya kwa ajili ya kuibadilisha taa hii. Lakini maal asafi shadid, baada ya kuwa ulikuwa na hamu na nia safi ya kununua ile taa ambayo kwamba ni mpya, ukaja ukakuta kuna mwenzako tayari ashanunua na amebadilisha. Allah jalla fi'ula, kwa nia yako safi uliyokuwa nayo anakulipa jema moja kwa ile nia safi ya kutaka kulifanya lile jambo, na ili hali haukulifanya lile jambo. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anavyotupenda, lakini sisi leo Waislamu tunamkimbia Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in huwa hamma biha fa'amilaha, na pindi anapokuwa yupo na hamu, yupo na lengo la kwenda kufanya lile jambo jema, kisha Allah jalla fi'ula akamjalia lile jema akaweza kulifanya, katabaha Allahu lahu indahu 10 hasanat, Allah subhanahu wa ta'ala anamuandikia kwa kulifanya lile jambo jema malipo 10 baada ya kuwa amelifanya jambo jema lile, ila 700 dhifin, mpaka kufikia daraja 700, ila adhaafin kathiratin, na mpaka kufikia daraja ambazo kwamba ni nyingi. Allah jalla fi'ula atakwenda kumlipa yule ambaye aliyelifanya jambo hilo. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6491. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1796. Sabian, tunda nambari 7 katika yale matunda ya ikhlas. Al-ikhlasu sababun lilfawzi bidhilli llahi yawm al-qiyama. Unapokuwa na ikhlas inakuwa ni sababu ya kwenda kuwekwa kwenye kivuli cha Allah yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama, ikhwata al-iman, ni siku ambayo ni nzito. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Siku ya Kiyama mtu atakwenda kumkimbia ndugu yake, Yule ambaye unayempenda ndugu yako, ambaye hutaki atukanwe, hutaki afanyiwe jambo lolote baya, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama utakwenda kumkimbia huyo ndugu yako. Wa ummihi wa abi, vile vile baba yako unayempenda, mama yako unayempenda, siku ya Kiyama utakwenda kumkimbia, na mke wako na watoto wako wote siku ya Kiyama wakija, baba, mume wangu, hakuna cha mume, hakuna cha baba. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, kila mmoja siku hiyo atakuwa kuna jambo la mshughulisha, hataki habari na mtu mwingine. Kila mmoja anaangalia nafsi yake, nitafaulu ama nitafeli. Siku ya Kiyama ni siku ambayo mwenye kunyonyesha atamtupa mwanawe, yule ambaye kwamba mwenye mimba ataizaa hata kama ni mimba ya mwezi mmoja, yauma alqiyama. Sasa yule ambaye yuko na ikhlas, yauma alqiyama atakuwa chini ya kivuli cha Allah jalla sha'nu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, sab'atun, watu saba, yudhilluhumullahu fi dhillihi, Mwenyezi Mungu atakwenda kuwaweka katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum, na miongoni mwa hao watu saba, rajulun, ni mtu ambaye dhakara Allaha khalian, amemtaja Mwenyezi Mungu akiwa peke yake, fafadat ainah, na macho yake ikawa yanamwagikwa na machozi. Umefanya ya kuyafanya, umemkosea jinsi ulivyomkosea Allah jalla fi ula, ukaamua kukaa mahala ukajutia yale uliyomfanyia Allah jalla fi ula, macho yako ikawa yanabubujikwa na machozi kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Yauma alqiyamati, watu wanapata shida, watu wanahangaika, utakuwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kivuli chenyewe ni tahta arshillah, chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, umekwenda kuhifadhiwa mahala kama pale. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1423, Muslim kaipokea kwa nambari 1031, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3603. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, fihi fadilatul bukai min khashyati llah. Katika hadithi hii inatuonyesha ndani yake kuna ubora kwa yule ambaye kwamba atakaa aliye kwa kumwogopa Allah jalla fi'ula. Lakini leo maal asafi shadid, kumpata mtu analia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nadra sana. Na mpaka leo ukimsikia imamu anasoma Qur'ani yabki, analia, baadhi ya watu wanamshangaa imamu, limadha yabki, kwa nini analia? Ina maana shida zimekuwa nyingi nyumbani, ina maana matatizo ni mengi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini lau kama unajua ubora na fadhila, ukakaa ukalia kwa ajili ya Allah jalla fi'ula, haya ndiyo malipo ambayo unakwenda kuyapata mbele ya Allah jalla fi'ula. Lakini wengi tunalizwa na nini? Tunalizwa kwa sababu ya mapenzi, wapenzi wetu wametukimbia, ama sivyo? Jitu linakaa na ndevu zake linafanya nini? Mke wangu anikimbia, watoto hawa watalelewa na nani? Nionee huruma basi mwenzako, moyo wangu uko kwako, nsamehe bwana, kaa tulee watoto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema An-Nawawi rahimahullah katika hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fihi fadilatul bukai min khashyati llah, ndani kuna ubora wa kulia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa fadlu ta'ati sirri, na kuna ubora wa kumfanyia ibada Allah kwa siri, kuna ubora wa kumtii Allah jalla fi ula kwa siri, Likamali likhlasi fiha, hii ni kukamilika ile ikhlasi ndani yake. Na ndiyo maana ukitaka kumjua mtu ana ikhlas, mara nyingi zile swala za usiku huwa anaswalia nyumbani, watu ikiwa wamelala hawana habari, yeye mwenyewe amesimama mbele ya Allah jalla fi ula, yabki bukaan shadida, analia kilio ambacho ni kikali, wa huwa wahda, yeye yuko peke yake wakati huo. Kwa sababu unapolia mbele za watu yawezekana una ikhlas wakati unalia, lakini wale waliokuzunguka ikawa wanakutafsiri makosa, wakisema hadha mura, huyu ni mtu ambaye anajionyesha. Kwa nini asilie nyumbani kwake? Kwa nini asilie usiku yeye na Mola wake? Kwa nini analia mbele za watu? Hadha mura, huyu anajionyesha. Baadhi ya watu wana kasumba kama hizo. Na ndio wakati mmoja kuna mwanachuoni mkubwa, jina lake limenitoka kidogo, aliingia msikitini akamuona bwana amekaa pembeni kule, yadhkurullaha wa yabki, anamtaja Mwenyezi Mungu na analia. Huyu mwanachuoni akazungumza ndani ya moyo wake, haya maneno hakuyatoa kwenye ulimi, bali alizungumza ndani ya moyo wake. Faqala, akasema hadha murain, huyu anajionyesha. Mwanachuoni huyu anasema baada ya kumdhania makosa yule ambaye alikuwa akilia kwa kumtaja Allah, Allah aliweza kuniadhibu adhabu gani? Aliweza kunipa uzito, sikuweza kusali qiyamu laili miaka 5. Na ilikuwa ni kawaida yake, kila unapofika wakati wa qiyamu laili, wakati wa tahajjud, yeye anaamka, hakuna mtu ambaye anayemwamsha. Ameweka kidude chake cha maji ya kutawadha, anatawadha pale, thumma yusalli, kisha anaswali. Lakini anasema baada ya kumdhania yule bwana makosa, nikasema hadha murai, huyu anajionyesha. Miaka 5 Allah jalla fi ula alinipa uzito, sikuweza kuswali qiyamul layli. Haya, leo tunadhaniana mangapi? Leo tunatafsiriana mangapi kwa yale ambayo tunayoyafanya? Kwa hiyo wapenzi katika imani, kuna ubora wa yule ambaye atakuwa anajificha mahala yuko yeye na Allah jalla fi ula, ikawa analia. Ubora wake ni nini? Ni kupata kivuli cha Allah jalla fi ula, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu An-Nawawi fi Sharhi Muslimin, kitabu nambari 7 ukurasa ni wa 109, utakwenda kuyapata maneno haya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, tunda nambari 8 katika matunda ya ikhlas. Bil ikhlasi tufrahu alqurbat, kwa kupitia ikhlas watu wanakwenda kufurahi kwa yale matatizo na ile mitihani ambayo wanayoipitia. Allahu akbar. Unapokuwa na ikhlas, unapokuwa na nia safi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile mitihani ambayo unayoipitia haikufanyi wewe ukasirike, inakufanya wewe uwe na furaha. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda. Kwa nini? Allah jalla fi ula anakupa majaribu na mitihani mbalimbali, Ni wangapi ambao wanatamani katika waumini kupitia mitihani mbalimbali, lakini hawaipati ile mitihani. Leo ukiyazungumza haya, baadhi ya watu wanastaajabu, wanashangaa. Yaani mtu anafurahi kwa kupitia mitihani anayoipata. Naam, naam. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanapokuwa wamekaa kipindi kirefu bila kupitia mitihani, wanakaa na kuumia katika nyoyo zao, kwani Allah amewasahau, kwani Allah amewatupa. Yaani mtu analilia apate ule mtihani, ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu anampenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu anapowapenda watu fulani hufanya nini? Huwapa mitihani. Leo kama hujapitia mitihani mbalimbali, jiulize, Allah anakupenda wewe? Jiulize, Allah jalla fi'ula yuko na wewe? Kwa hiyo unapokuwa na ikhlas, tufrahu alqurubat, yale matatizo, ile mitihani, watu wanakwenda kufurahia kwa kupitia mitihani ile. Kama fi qissati ashabi alghari athalatha, kama ilivyokuwa katika kile kisa cha watu ambao walikuwa ndani ya pango, watu watatu. Hadithi ambayo imepokewa na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa anaelezea watu watatu. Watu watatu hawa min Bani Israil walikuwa wanatembea, wako safarini. Wakati wanatembea, ilifikia mahala wamechoka, wanahitaji kupumzika. Wakaona sehemu hivi kivuli cha jabali, wakaamua kwenda kukaa chini pale kupumzika ili wapate nguvu ya kutembea. Mara wakiwa wamekaa pale, jabali likaanguka likawafunika, ikawa limeziba njia, hakuna hata sehemu ya kutokea. Wale mabwana ikawa wanaangaliana pale, tutafanya nini? Wakasema kila mmoja itabidi amuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia amali ambayo aliyoifanya akiwa na nia safi, akiwa ameifanya kwa ajili ya Allah jalla fi'ula, Allah atatupa njia hapa. Mimi na wewe tungefanyaje wakati huo? Kila mmoja ingelia na Mungu wake, sio? Kila mmoja ingelia na mama yake. Maana jambo la kwanza zito likikufika huwa unamkumbuka nani? Unamkumbuka mama, wala sio baba kama. Lakini angalia watu walivyokuwa wacha Mungu. Mmoja akaanza kusimulia akisema, ya Allah, mimi nilikuwa na wazazi wawili. Wazazi wawili hawa nilikuwa nawapenda sana. Pindi ninapokuwa nimetoka kuchunga mifugo yangu, ninaporudi nyumbani, ninapoyakamua yale maziwa kwenye wanyama wangu, siwezi kumpa mke wangu, siwezi kuwapa watoto wangu, mpaka wazazi wangu wale wawili wafanye nini? Waweze kunywa yale maziwa. Lakini siku hiyo Allah, niliweza kuchelewa kutoka kuchunga mifugo yangu. Wakati narudi nakamua maziwa ya wanyama wale, nikifika pale ndani au chumbani na wakuta wazazi wangu wote wamelala. Ikabidi nisimame na maziwa yale. Watoto wangu wanavuta miguu yangu, wanavuta nguo zangu, mke wangu analalamika kwa kuwatesa watoto, kwa nini usiwape maziwa wakati wazazi wako wamelala? Allah, nilishindwa kuwapa watoto wangu na mke wangu maziwa, na mimi mwenyewe sikunywa maziwa yale, nikasimama nayo mpaka alfajiri. Wazazi wangu walipoamka nikawapa yale maziwa. E Allah, ikiwa nilifanya kwa ajili yako, tutolee njia tutoke kwenye hili pango au kwenye hili jabali. Allah lile jabali akalisogeza kidogo hivi kiasi cha kwamba wamuona yule anayepita kwenye jangwa kule, lakini huna uwezo wowote wa kutoka kwenye lile jabali. Wa pili akasema, ya Allah, mimi nilikuwa na mtoto wa ammi yangu wa kike Ambaye alikuwa anampenda sana huyo mtoto wa kike. Nilimtafuta siku nyingi angalau niweze kumpata kustarehe naye, lakini mtoto wa kike yule aliweza kukataa kata kata kuzini na mimi. Siku miongoni mwa siku, njaa ikawa imemzidi, matatizo yamemzidi, akaamua kuja kwangu ya Allah kwa ajili ya kuomba msaada. Nikampa dinari 120 ambazo zilikuwa za dhahabu. Kisha baada ya hapo nikamwambia, nimekupa dinari hizi kwa sababu wewe pia unipe kile ambacho ninachokitaka. Yule mwanamke akakubali. Kwa sababu gani? Matatizo yamemzidi, mitihani imemzidi, ikabidi akubali, ikawa ni tit for tat, nipe nikupe. Basi walipokuwa wanataka kuifanya ile shughuli, yule binti akamwambia yule mwanamume, ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usije ukaivaa pete ambayo kwamba sio halali yako. Ametumia fumbo ya jamaa, maana yake usije ukafanya tendo ambalo lipo kinyume, ni tendo la haramu, wakati wewe hujanioa mimi. Basi ya Allah, alipokutaja wewe tu Allah, nilishtuka nikaingiwa na hofu, nikamwachia zile dinari 120 za dhahabu, nikamwambia nenda zako, kama nililifanya hili kwa ajili yako, tupe njia ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalitoa lile jabali kidogo, ikawa mtu ana uwezo wa kutia kichwa, lakini kutoka mwili pia hawezi. Watatu akasema, ya Allah, mimi nilikuwa na wafanyakazi, wafanyakazi hawa nilikuja kuwalipa pesa zao kila mmoja, isipokuwa mmoja aliweza kuondoka, hakuchukua pesa zake. Pesa zake zile nikaweza kuzizalishia mifugo mbalimbali, mifugo ikawa mingi, ngamia, ng'ombe, mbuzi. Yauman min al-ayyam, huyu jamaa akaamua kuja. Alipokuja akaja akaniambia, nahitaji ule mshahara wangu, nahitaji yale malipo yangu. Ya Allah, nikamwambia bwana yule, hawa ngamia unaowaona, hizi mbuzi unazoziona, hawa ng'ombe unaowaona, vyote hivi ni ule mshahara wako ambao hukuuchukua. Yule bwana akamwambia, wacha mzaha shekhe, mimi nimekuja nataka pesa yangu niende. Amwambia, huo ndio ukweli, kama wataka pesa yako ndiyo hiyo mifugo. Yule bwana akasomba kila kitu, asimwachie hata kitu kimoja. Ya Allah, kama nilifanya kwa ajili yako Allah, twaomba njia. Allah Mwenyezi Mungu lile jabali lote akaliondoa, wale jamaa wakatoka wakaenda zao. Angalieni faida ya ikhlas. Unapofanya amali yako, watakiwa ile amali uifanye ukiwa na ikhlas. Wacha masala ya kutaka kuonekana, wacha masala ya kutaka kusikika ya kwamba wewe unafanya mambo ya kheri. Fanya yale mambo yako kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya vitu vingine. Qala Ibn Hajar rahimahullah, amesema Ibn Hajar, Mwenyezi Mungu amrahamu, fihi fadlu al-ikhlas fil amal, ndani ya kisa hichi cha hawa jamaa watatu, ndani yake kuna ikhlas. Inatuonyesha pindi unapoyafanya yale matendo yako, yale matendo ukiyafanya kuwa na ikhlas, yahifadhi, yalinde. Huenda kuna siku umekabika, una matatizo yamekubana, kaa pembeni, lia kwa Allah, utawassal, umuombe Allah kwa kupitia ile amali uliyoifanya. Wallahi Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia, wallahi Mwenyezi Mungu atakutatulia, wallahi Mwenyezi Mungu atakupa msaada na faraja, lakini sharti ile amali huwa umeifanya ukiwa na nini? Na ikhlas, nia yako ikiwa safi amama Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Yaqub al-Mabthuf, amesema mwanachuoni ambaye anaitwa Yaqub, al-mukhlisu man yaktumu hasanatihi, mwenye nia safi anapofanya yale mambo mema Ni yule ambaye huyaficha yale mema yake, kama yaktumu sayiatihi, kama anavyoyaficha yale maovu yake. Mukhlis, mumin wa kisawasawa ni yule ambaye akiyafanya mema anayaficha kama anavyoyaficha yale maovu, kama anavyoyaficha yale machafu. Huyu ndio mukhlis. Lakini leo maal asafi shadid, watu wanapoyafanya yale mema yao wanayafanya waziwazi ili watu waone. Haujakatazwa kutoa ile sadaka ikiwa watu wanakuona, lakini je, nia yako ikoje? Nia yako iko safi kwa ajili ya Allah? Nia yako iko mbele ya Allah jalla fi ula? Kwa hiyo mu'min ni yule ambaye mema yake akiyafanya anayaficha kama anavyoyaficha maovu yake. Nenda kwenye kitabu Ihya'u Ulumiddin, kitabu nambari 4 ukurasa 378. Waqala Abu Hazim, Abu Hazim naye amesema, uktum hasanatika, yafiche yale mema yako, ashadda mimma taktumu sayiatika, zaidi kuliko unavyoyaficha yale maovu yako. Allahu akbar! Yale mema yako unapoyafanya yafiche zaidi kuliko unavyoficha yale maovu. Hii yote inatafutwa nini hapa? Al-ikhlas, nia safi kwa yale ambayo kwamba unayoyafanya. Sio umemsaidia Muislamu mwenzako alikuwa analala njaa, wakaa na wenzako, ikiwa eti unasema ni habari tutazungumza bwana, da amekuja bwana Sheikh Isa hapa bwana. Alikuwa na nini Sheikh? Wallahi ukimwona anavaa smart kweli Sheikh, utafikiri ni PDG ama tajiri Sheikh, kumbe maskini wa kutupa Sheikh. Haya, kulikoni Sheikh? Amekuja Sheikh Ali ataka 500 Sheikh. 500, alafu ikawaje Sheikh? Nimemsaidia maskini ya Mungu akale na wanawe Sheikh, asija akafanjaje. Wallahi huna chochote. Huna chochote Sheikh. Watakiwa umsaidie yule bwana, watu wasijue kama umemsaidia. Usitangaze mbele za watu, bwana fulani bwana namuangalia mimi bwana fulani namsaidia. Sasa ya kusaidia nini hiyo? Wakati katika wale watu saba yauma alqiyama ambao watakuwa chini ya kivuli cha Allah, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah, miongoni mwao ni nani? Ni yule ambaye mkono wake wa kulia umetoa, lakini mkono wake wa kushoto haukujua kulia umetoa nini. Maana yake wakati unatoa unajiepusha na riaa, kuonekana na watu na kutaka sifa kwa watu. Lakini leo maal asafi shadid, watu wanasifiana. Shekhe, wamuona kanzu ambayo nimempa shekhe yule bwana. Shekhe gani bwana? Shekhe Isa, kanzu alovaa siku ya Ijumaa hukumuona bwana shekhe? Nimemuona shekhe. Basi ile kanzu umemletea mimi shekhe. Sasa ya kusaidia nini? Haya, watu washajua umenipa hiyo kanzu, ya kusaidia nini? Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi ambao kwamba mloamini, msiziharibu sadaka zenu kwa kuwasema watu na kwa kuwasembulia watu. Usimseme mtu shekhe, toa kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Lakini pia katika makosa watu wanayoyafanya shekhe, yale madhambi ambayo tunayoyafanya sisi tunayadhihirisha leo. Jana mtu alikuwa na mtoto wa watu wa kike, ashafanya aliyoyafanya shekhe, baada dhalika anakuja kukaa bezi maskani pale. Vipi wazee, safi bwana, fulani mwamjua? Ndiyo bwana, aringa sana yule msichana shekhe, ukimuona hata salamu ukimsalimia haitiki. Hakuna kitu shekhe pale. Wamaanisha nini? Jana nilipita naye. Una uhakika? Mimi nakwambia shekhe, jana nilipita naye yule, hata shilingi sikutoa. Mpumbavu wahid wewe. Unajua madhara yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hayo maneno unayoyasema baada ya kufanya uchafu wako jana ukaja kudhihirisha kwa wenzako. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Kullu ummati muafa, kila mtu wa umma wangu atasamehewa dhambi zake. Sikiliza vizuri hapo, kullu ummati muafa, kila umma wangu utasamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wale wenye kudhihirisha dhambi zao, isipokuwa wale Wenye kudhihirisha dhambi zao. Wa inna minal mujaharati, na hakika miongoni mwa kudhihirisha zile dhambi, an ya'mala ar-rajulu bil-laili amala, ni mtu usiku kwenda kufanya jambo lake la kishenzi. Amekwenda kuzini, amekwenda kuiba, amekwenda kufanya jambo lolote ambalo ni baya. Thumma yusbiha, kisha anaingiliwa na asubuhi, wakati satarahu Allahu alayhi, wakati Mwenyezi Mungu amemstiri na kumlinda, hakutaka aonekane na watu. Ushaingia na binti wa watu geto lako kama mnavyodai, sio? Ushapiga vitu vyako, baada ya kutoka binti ukamsafirisha akaingia kwao, hukuonekana. Kisha alafu afanya nini? Waja kuyadhihirisha yale mambo. Haya ni makosa ambayo watu wanayoyafanya. Wala sisemi watu wazini, msinielewe vibaya. Sheikh Isa amesema watu wazini, lakini mjifiche katika kuzini. Ha, si hivyo Sheikh, sijasema hivyo Sheikh. Nazungumzia mtu ambaye ameteleza, baada ya kuteleza afiche lile kosa ambalo kwamba alilolifanya, asidhihirishe mbele ya watu, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema. Fayaqul, huyu bwana ataanza kusema, imefika asubuhi sasa, ya fulani, ewe fulani, amwambia rafiki yake Sheikh Isa bana, bana, amiltu albarihata kadha wa kadha, usiku wa kuamkia leo bana, nimefanya jambo fulani na jambo fulani. Angalia matatizo ya Sheikh. Wakad bata yasturu rabbuhu, wakati amelala au amekesha kufanya upumbavu wake, Allah amefanya nini? Amemstiri na kumlinda. Wa yusbihu yakshifu sitara Allahi anhu, lakini ikiingia asubuhi anakuja kutoa ile pazia ambayo Allah amefanya nini? Amemfunika. Anaeleza uchafu wote aliofanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu yangu katika imani, mimi na wewe hatuko kamili. Alkamalu liman lillahi jalla fi ula. Hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect hapa ya kwamba aseme mimi alhamdulillah simkosei Mungu. Yuko? Aseme mimi simkosei Mungu, yuko? Hakuna. Lakini wakati ule umeteleza ukalifanya lile jambo, listiri, lifiche. Yauma alqiyamati Allah jalla fi ula atakwenda kukuita kwa siri, atakwambia fulani, wakumbuka siku fulani ulifanya kadha wa kadha wa kadha? Anasema ndiyo ya Allah. Wakumbuka na siku fulani ulifanya kadha wa kadha? Anasema ndiyo ya Allah. Mpaka yule mtu anajiona sasa, yeye mimi naenda jikoni shekhe, hapa haya yote niliyohesabiwa haya siponi mimi. Allah anamwambia kama ulivyofanya kwa siri, haukutangaza, ukarudi kwangu ukalia kwa ajili yangu, nami leo nakuhukumu kwa siri, nenda peponi. Allahu akbar. Hadithi niliyoisoma wapenzi katika iman imepokelewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6069. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 4512. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, matunda ya ikhlasi ni mengi, lakini ningependa tukomee hapa insha Allahu taala. Tumwombeni Allah jalla fi ulah atujalie ni miongoni mwa wale ambao watakuwa na ikhlas wakati wanayafanya matendo yao insha Allahu taala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.